Impossibilities before me are possibilities before you. What we cannot do, you Jehovah, you can do 100 times and more. Father, in the name of Jesus, every curse upon that sister, tormenting that sister, we are breaking it. We are bringing it to an end. From today, Jehovah God, wewe ni Mungu unashikia, una mashikio. Kwa hiyo hospitali Bwana, unasababisha kitu. Tarehe 29 Bwana, kuna kijana alikuwa amevunjika, nikaomba kwa simu Jehova, nikasema hatawekewa chuma, hatawekewa machuma, na Baba hakuwekewa. Huyo dada Jehova, hiyo damu Jehova, ni wewe ulimwaga Jehova, na unaachilia kwa mwili. In the mighty name of Jesus, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu. Hiyo blood group inayotafutwa inapatikana. 1997 January nilikuwa niwekewe damu, ulibadilisha damu ikawa matunda, nikakula matunda, nikakunywa maziwa, damu ikarudi. Baba, huyo dada Jehova, kupitia chakula Bwana ambaye anakula asubuhi ya leo, Baba, hata mchana ya leo damu inarudi mara 7. Huyo dada hatarudi tena hospitali. We cancel every plan. We cancel every plan. Kwa ndoa ya huyo mchungaji, we cancel that plan. Masumbuko ya fedha, hataishi kwa hospitali. We cancel that plan. Ya uchawi, ya uganga, hiyo ya Iskanda hiyo, tunakuachia Yesu, tunakuachia Yesu. Chukua Baba magonjwa hayo, chukua sasa Yesu, in the mighty name of Jesus. Fire! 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 Damu yake haitapungua tena, itaongezeka. Mambo kama haya tumekuona Yesu ukitenda Baba kwa hii madhabahu tarehe 1 hii, kwa kuhusiana Baba na mafuta ya askofu, tunatuma uponyaji, tunatuma damu, tunatuma uzima kwa hiyo damu, in the mighty name of tunataka historia ibadilike. We want history to be changed from today. Huyo ndugu Jehova ni mwimbaji kwa madhabahu, anahudumu mahali hapa. Tumemkosa siku ya leo kwa sababu ya magonjwa. Tunarejesha yeye madhabahuni, mke wake madhabahuni. Damu ya ukoo tunakataa, damu ya wachawi tunakataa, ishirani ya kina Iskanda, vita vibaya tunakataa katika jina la Yesu. Dada amepona. Saa 6 hii, saa 7 hii amepona, amepona. Kila mtu shangilia, sema Yesu, Yesu, Yesu. Nimekuona Mungu ukitenda maajabu. Leo umetenda maajabu. Sifa hizi ni zako. Hatumpi mwingine utukufu, hatumpi mwingine ibada. Ni wewe, ni wewe. Kwa hiyo mwili ya dada, kwa hiyo damu ya dada, kwa mifupa ya dada, kwa mizizi ya ngozi, raba ya kataa. Yeah! Amepona. Sema kila mtu amepona. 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 In the mighty name of Mara ya pili, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Hallelujah kubwa. Thank you, Jesus. You have done great. You are marvelous God. You are marvelous God. Ninakausha magonjwa ya kila aina katika maisha ya huyu dada. Ninakausha magonjwa ambayo yamemwandama yasiyoonekana kwa macho na Baba yanaonekana kwako. Kausha leo kwa hii mwili.
Ngozi, kwa mishipa yake. Nina mamlaka umenipa, nina uwezo, nina nguvu na ninaachilia uponyaji. Baba, wewe ni Simba wa Yuda. Nguruma sasa, nguruma sasa, roar now, roar now, roar now, roar now, magonjwa yaondoke in the name of Umepona na wewe pia. Wewe pia ni mjoli wetu. Huyu pia ni mjoli wetu. Amepigana vita vizuri na anapona sasa. Mambo ya Iskanda nyuma, mambo ya magonjwa tunakanyaga. Kanyaga sasa, kanyaga magonjwa in the name of Jesus. Thank you God. Receive glory. Asante Bwana. Umetenda maajabu. Huyo dada anarudi Jumapili hospitalini, anapata nguvu, maana wewe ni Mungu. Unasema utatuonyesha mambo makubwa tena tusiyoyajua. Na Baba, ni nani kama wewe? Thank you Jesus. For glory and honor is unto you forever and forever. Baba, katika jina la Yesu, reyakataposhaka rama yakata. Baba, kwa anointing Jehova ambayo inatoka kwa Askofu Jehova. Baba, ninajua mtoto huyu ndoto ya kumsumbua usiku, kujaa tumbo si sehemu ya maisha yake, kuuma na kichwa, kusumbua, ninaondoa kwa jina la huyo mtoto apone kuanzia leo. By the anointing of our apostle, my God, my Father, you love him the more, and because of him, Jehovah, healing is upon everybody in this church of God. We are servants of our Father, under him, God, and he has given me this honor that I pray, God, that you heal everybody in Jesus' name. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Pokea sifa na utukufu.
Haleluya. Inua tu mikono useme asante Bwana. Tarehe 1 mwezi wa kwanza. Asante Bwana. Nimepokea baraka. Haleluya. Weka mikono yako pamoja hivi. Panguza mikono yako pamoja hivyo. The anointing of money, pesa mikononi mwako. Haleluya, pesa mikononi mwako. Pesa nyingi sana. Pokea pesa. Pokea pesa. Pokea pesa. Katika biashara, kupitia kwa simu, kupitia kwa ulimi wako, kupitia kwa talanta yako, kupitia kwa mapishi. Oh, pokea pesa. Pokea pesa kupitia kwa ufundishaji. Watu wataenda kufunza na watapokea pesa. Watu biashara imefunguka. Haleluya. Haleluya. Kuna marafiki wazuri, wale wabaya Bwana anaondoa, anakuletea rafiki wa pesa, marafiki ambao watakubariki, watakuinua viwango, watakuinua viwango. Wale marafiki wa hasara, marafiki wa mdomo, walimu wa ugali na mboga, anaondoa, anaondoa marafiki wa jinga, wale wa mdomo, wakukupotezea nafasi, kukuweka ukiongea maneno yasiyo na maana, kuongea kwa simu, ukiharibu ya time, ukifanya fitina, anaondoa, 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 anakata, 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 anakemea. Pesa mikononi, pesa mikononi, pesa mikononi, pesa mikononi. Na anapokubariki utabariki wengine. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa wema wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini tukisema amen. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi, sadaka nzuri ya makofi, sadaka nzuri ya makofi, mpaka shetani asikie, shetani asikie makofi yako, shetani asikie makofi yako. Amen. We may sit in the presence of the Lord. Hallelujah. Kwa dakika kama mbili mbili, tuna watumishi wa Mungu ambao wako katika nyumba ya Bwana siku hii, tunawatambua, tunawapenda.
Mtatusalimia tu kwa sababu imefika saa 7 na tunatakana tule, watu wakaende nyumbani dakika moja. Hatutaki kutembea tembea, hatutaki mambo mengi. Tunataka tukitoka hapa unaenda nyumbani kwako. Hata kama kuna maji, enda unywe maji ya kwako. Baada tunamaliza hapa, kuna chakula. After eating that food, don't go anywhere. Kama ni driver unaendesha gari pole pole taratibu, watu hawa waende nyumbani na wakazidi kutafakari mambo ambayo Roho wa Mungu ameyanena siku hii. Bwana asifiwe. Kwa maana mtaanza kupokea kuanzia leo. Haleluya. Uko na M-Pesa yako, ati message ambayo imefika kwa.